Na revival moja moto sana. Mwambie mwenzako moto sana. Na nataka nikufahamishe ya kwamba kile Mwenyezi Mungu ananiambia ni kwamba tumekawia sana. Tumefanya nini? Sasa tunahitaji kuvuka Yordani. Tunahitaji kufanya nini? Tuingie katika nchi ambayo Mungu ametupatia. Sawa sawa. Kuna ile nchi, kuna ardhi ambayo Mungu ametupatia. Na kuingia katika hii ardhi ni lazima tujikakamue sana, na lazima tuwe tayari kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu ametupangia. Amen. Fungua maandiko katika kitabu cha Yoshua. Tunasoma kuanzia mstari mlango wa 6 kuanzia mstari wa kwanza. Nimesema hii wiki tunaingia katika nchi ambayo Mungu ametupatia. Tumekuwa jangwani kwa muda mrefu sana, na sasa hivi tunataka Mungu atupatie nafasi katika nchi. Amen. Wangapi wanataka tuwe na nafasi katika nchi? Mambo ya kukua hapa darasani tunatupilia mbali. Sasa Mwenyezi Mungu atupatie nchi ambayo ametuahidi sisi. Amen. Si mko tayari? Wangapi wanataka tuwe na nchi, ardhi, tuwe na ardhi, kanisa iwe na ardhi yake. Si ndio?
Yes.
Sio inafaa sana. Kanisa iwe na ardhi yake. Kazi ya Mungu ifanywe mahali ambapo hakuna matatizo ama hakuna kusumbuliwa tena, si ndio? Sasa hii revival inakuja kufungua anga, kufungua mbingu ili kwamba tuweze kumiliki nchi. Amen. Wagonjwa watapona, watu wowote wenye shida yoyote ile ya kila sampuli watapona. Amen. Watumishi wa Mungu watakuwa hapa, wachungaji wote watakuwa hapa, na kazi itafanywa na kitaeleweka ya kwamba Mungu ni mmoja na ni Mungu wa Ibrahim, wa Isaka na wa Yakobo. Amen. Basi Baba, nakushukuru kwa sababu ya ibada hii. Nafunika jumba hili na damu ya Yesu Kristo na upako na nguvu za Roho Mtakatifu. Neema yako na nguvu zako zikawatosheleze watu wako hawa. Baba, nakushukuru kwa sababu umenisikia, nami najua ya kwamba unanisikia siku zote. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Maandiko yanasema basi Yeriko ilikuwa imefungwa kabisa. Sema imefungwa kabisa. Kwa sababu ya wana wa Israeli, hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake, nanyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja, fanyeni hivi siku 6. Na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku, na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7. Nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda kila mtu akiendelea mbele kukabili. Sema amen. Maandiko yanasema ya kwamba wana wa Israeli wanajitayarisha kuweza kwenda kukabili Yeriko. Maandiko yanasema Yeriko ulikuwa ni mji umefungwa. Mji ulikuwa umefungwa, a city that was on lockdown. Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Nisikilize kwa makini. Kuna vitu vinaweza kuwa vimefungwa kwa ajili yako wewe. Mnaweza kuwa mmezaliwa watoto 9 katika familia, lakini haswa kwa ajili yako wewe kuna vitu ambavyo vimefungwa. Maandiko yananiambia kwamba Yeriko ulikuwa ni mji ambao umefungwa kabisa, si Umefungwa, wanaongezea kabisa, na tunaambiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hakukuwa na pingamizi wala hakukuwa na uvamizi wowote. Tunaambiwa Yeriko ni mji ambao ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hakuna aliyeweza kuingia, hakuna aliyeweza kutoka. Na kuna watu maisha yao yako hivyo, hakuna kuingia, hakuna kutoka, hakuna kuendelea, hakuna hasara, wewe uko pale pale tu. Maandiko inasema kwamba Mungu akamwambia Yoshua ya kwamba unakwenda kukabili Yeriko, na katika kukabili mji wa Yeriko, Mungu anamwambia kwamba tazama, nimeutia Yeriko mikononi mwako na mfalme wake na mashujaa wake, nanyi mtauzunguka. Sikiliza, system ya kupigana vita vya kiroho. Vita vya kiroho viko katika aina tatu. Kuna vita vya katika nchi kavu. Vita vya nchi kavu, kama wewe ni intercessor ama prayer warrior, I want you to understand, wale waliokuwa hapa jana, sijui ni juzi. Kuna vita aina tatu katika maeneo matatu ambayo mwanadamu anapigana vita. Vita vya kwanza vinapiganwa katika nchi kavu, ya kwamba mafanikio yako na kuendelea kwako wewe ni hapa katika nchi. Amen. Mafanikio ya pili ni kwamba mwanadamu anapigana vita na falme zinazotoka baharini. Falme zinazotoka baharini, na kule baharini wako naye ambaye anatawala baharini, anaitwa malkia wa baharini. Amen. Ama malkia wa kuzimu. Maana kuzimu imegawanywa mara tatu: nchi kavu, baharini na angani. Vita vya tatu ambayo Mkristo anapigana ni vita vya angani, na ndio maana kuna yule anaitwa mkuu wa anga. Na nisikia, mkuu wa anga anatawala anga. Kazi ya mkuu wa anga ni kuhakikisha lile eneo ni nani atakayeendelea, ni nani hataendelea, nani atasoma, nani hatasoma, nani atakuwa na biashara, nani hatakuwa na biashara. Na mkuu wa anga, ukiangalia maeneo mengi unapata mkuu wa anga, matatizo ambayo analeta katika jamii ni kuna maeneo fulani tu unajua hili ni eneo la pombe, pombe pale inatawala, watu wanakunywa pombe kupindukia pale, hilo eneo ni eneo la pombe. Mkuu wa anga anatawala pale. Na mkuu wa anga mwenyewe, kazi ya mkuu wa anga ni kuweka program katika miji, kuweka program katika maisha, kuweka program katika familia. Amen. Kazi ya mkuu wa anga ni kuhakikisha katika familia fulani watoto wa ile familia hawaoleki. Yaani ukiolewa utarudishwa nyumbani, wewe na watoto wako mtarudi nyumbani pasipo na tatizo lolote. Kuna kitu kitakutoa pale kwa ndoa yako kikurudishe nyumbani, kwa sababu kuna mkuu wa anga anatawala ile anga pale. Hii semina ama hii kongamano ambalo litakuwa kuanzia Thursday, tunakwenda kotini na mkuu wa anga wa Bamburi, yule ambaye anakataa sisi tusitoke hapa, yule anayekataa tusipate mashamba, huyo tunakwenda kotini na yeye. Amen. Mkuu wa anga kazi yake ni kuzuilia watu wasiweze kupata mafanikio. Mkuu wa anga kazi yake ni kuzuilia maombi, watu wasiweze kuomba. Maandiko yanasema ya kwamba Daniel akaomba siku 21 hakuna majibu. Kumbe kuna mkuu wa anga wa Persia ambaye anatawala anga ile, amekamata anga, anakatalia maombi ya Daniel. Majibu yamekwisha peanwa, lakini kuna mkuu wa anga mashetani ambaye amesimama katika mji ule, ambaye yanakataa kabisa maombi ama majibu yasiweze kumfikia Daniel. Ndiyo kazi ya mkuu wa anga. Amen. Kazi ya mkuu wa anga ni hiyo. Tukikuja kwa vita vya katika nchi, tunapigana na wafalme. Sema wafalme. Vita vyetu si damu na nyama, bali tunapigana na falme. Falme zinapatikana katika nchi. Kazi ya hizi falme ni kuhakikisha ibada za kishetani zinaendelea kudumu katika nchi. Kazi za falme ni kuhakikisha watu wasiendelee, watu waendelee kupata shida, watu waendelee kung'ang'ana. Wafalme kazi yao ni kuhakikisha watu wamewekwa katika utumwa. Wewe unaishi katika utumwa. Unaona hata katika ndoa hakuna furaha katika ndoa, kwa sababu mtu anafurahia ndoa akiwa katika nchi, lakini kuna Falme wamesimama kuhakikisha ndoa zisifaulu, kuhakikisha wale walio mjamzito wasipate kuzaa ama kujifungua kwa njia inayopaswa. Unapata watu wanajifungua watoto waliofariki, ni kwa sababu ni kazi za falme. Kazi za falme ni kuhakikisha wewe unakuwa mtumwa wa system ambayo imewekwa katika ule nchi. Mnanielewa? Tumeangazia anga, tumeangazia nchi. Nchi tunapigana na wafalme. Amen. Angani tunapigana na nani? Sema mkuu wa anga. Kwa hivyo unapoomba unaenda kinyume na mkuu wa anga. Mkuu wa anga wa mlaleo, yule ambaye amekatalia mlaleo, tunamshusha chini, asiwe na mamlaka yoyote juu yako, juu ya watoto wako, juu ya jamii yako, wataanguka wao. Amen. Katika nchi tunapigana na nani? Falme. Sema falme. Kazi ya falme ni kuweka watu waishi katika utumwa. Sawa sawa, wanakutumikisha wewe. Wana wa Israeli walikuwa Misri, na yule mfalme wa Misri akawaweka waishi katika utumwa miaka 400, wanazaana wakizaana, ni kusirima na kupata shida tu ndio inaendelea Misri. Ni kazi za falme. Tumesema kule baharini kuna nani? Kuna malkia wa baharini. Kazi ya malkia wa baharini ni kuhakikisha ya kwamba ameingiza usherati wa aina ambayo sio ya kawaida. Usherati wa Sodom na Gomora anauingiza katika nchi. Ndio kazi za malkia wa baharini. Kazi za malkia wa baharini ni kuhakikisha wanawake wanabadilishiwa system zao, wanafanya waanze kufanya ukahaba katika mji. Ndio kazi ya malkia wa baharini. Kazi ya malkia wa baharini ni kuhakikisha ametumana wanawake kwa watumishi wa Mungu waweze kuwaangusha. Hiyo ndio kazi ya malkia wa baharini. Kazi ya malkia wa baharini ni kuhakikisha ametengeneza bidhaa, maana kule kuna viwanda vya uharibifu baharini, wanapanga uharibifu. Ndio kazi ya utawala wa baharini, kufanya uharibifu, kuhakikisha kumemwagika damu katika nchi, kuleta maaccident, kuleta kuavya mimba, ndoa zinavunjika. Ndio kazi za utawala wa baharini. Utawala wa baharini kazi yake ni kuhakikisha wamewanyang'anya Wakristo mali zao, wamewanyang'anya utajiri wao. Wewe unaendelea unashuka, unaendelea unashuka, unaendelea unashuka. Ndio kazi zao, utawala wa baharini. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba anataka kutuingiza katika nchi yetu ya ahadi, na ndio wakati umefika huu. Mwambie mwenzako wakati umefika. Mwambie ni wakati wa kutoka na kuimiliki nchi. Maandiko yanasema Yeriko ulikuwa umefungwa, umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli, umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hakuna mtu alitoka wala hakuna mtu aliingia. Maandiko yanatuambia mstari wa 5 ya kwamba kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale. Sikiliza kwa makini. Tunaambiwa ya kwamba eti wakipiga kelele ule ukuta utaanguka, ya kwamba vita vya ulimwengu wa rohoni viko tofauti. Sio kila kitu kinapigwa vita tu vile ambavyo nadhania. Hapa sasa tunaona ukuta, ukuta uliojengwa kwa miaka mingi sana, lakini Mwenyezi Mungu anamwambia Yoshua, huu ukuta lazima utaanguka. Na kuna watu ambao katika maisha yao wamewekewa limitations, wamewekewa viwango. Yaani wewe umewekewa ukuta, hauwezi kupita kiwango kile. Kama ni pesa, wewe unapata pesa haipiti shilingi 5,000. Wewe umewekwa pale, umewekewa limitation, umeweka ukuta. Na sisi tunakataa kuwekewa limitation kwa kanisa. Amen. Tunakataa kuwekewa limitation kwa fedha zetu. Tunakataa kuwekewa viwango katika ndoa. Tunakataa kuwekewa viwango kwa biashara. Ni watu wawe matajiri, wapate pesa, washike pesa, waendelee kimaisha. Are you there? Uko hapo? Sikiliza, viwango, mtu kukuwekea kiwango katika maisha ni sawasawa ni kwamba amekuroga wewe. Maana ukiambiwa wewe utazaa mtoto mmoja tosha, yaani Unapimiwa, wewe utakuwa hivi. Maandiko inasema katika kitabu cha Zekaria kwamba kulikuwa na mtu ambaye amebeba kamba na kwenda kupima Yerusalemu, na malaika wa Mungu akashuka akasema, ambia yule mtu mwenye kamba ya kwamba Yerusalemu utakuwa ni mji usio na ukuta, yaani hakutakuwa na kipimo. Kupimiwa katika nyumba ya Mungu umekwisha. Maana maisha ya kupimiwa ni maisha ambayo ni maisha ya utumwa. Na watu wengi wanajaribu kuendelea kimaisha, wanaona ni ngumu sana wao kupita kiwango fulani, ni kwa sababu umewekewa limitation. Inaweza kuwa ni mkuu wa anga amekusimamia pale, inaweza kuwa ni falme zimekutawala, inaweza kuwa ni malikia wa baharini, wanapanga jinsi vile watakufilisisha kwa biashara. Na kuambia usipoomba, mtumishi wa Mungu, maisha yako yatakuwa ni merry go round. Wewe utakuwa unaenda unashuka, unapanda unashuka, mpaka lini utaishi maisha kama hayo? Maandiko yanasema ya kwamba Elijah akamwambia, kama Bwana ndiye Bwana mumwabudu huyo, na kama siye basi mumwabudu Baal. Na wakaweka madhabahu mbili pale, na katika zile madhabahu maandiko yanatuambia kwamba waganga na wachawi wakaanza kupiga vitu vyao na maombi yao, ikashindikana kabisa. Maandiko yanasema kwamba Elijah akakuja baadaye akamweka yule sadaka pale, akaikatakata, akaweka maji pale, mitungi ya maji yakamwagwa pale katika sadaka. Bwana akashuka kwa moto, akaramba maji, akaramba na mawe na mitaro yote ikakauka, kwa sababu ya ule moto ambao umeshuka chini. Nataka nikuambie kitu kimoja. Leo kuna moto unakwenda kushuka. Huu moto unakwenda kuwaramba wachawi, utawaramba waganga, utawakamata watu wote ambao wanakuwekea vipimo, wanakataa, huyu hataendelea, kwani anaenda wapi? Juzi nimepata simu kutoka kwa mtu anatoka Saudi Arabia, ya kwamba amefanya kazi Saudi Arabia, amekuja Kenya, alipokanyaga nchi ya Kenya akawa wazimu. Amekuja na pesa zake, amekuja ametengeneza pesa, lakini alipokanyaga airport, alipokanyaga chini kwa ile stairs ya mwisho ya ndege, akaanguka chini, na mpaka leo hii anaanguka, anaanguka. Wanauliza, "Apostle, nini imefanyika?" Nikamwambia hicho ni kipimo kutoka kwa watu wao. Adui ya mtu ni watu wa nyumbani kwake. Adui ya mtu ni nani? Ni nani? Jirani ni ngumu kukuroga. Wanaokuendea mbio ni watu wa nyumbani kwako, na kuna familia ambazo ziko namna hiyo. Familia ya Yusufu wakamchukua ndugu yao wenyewe wakamuuza. Maandiko yanasema walikuwa wamepanga kumuua, wakamchukua wakamtupa katika shimo. Walipomtupa katika shimo, wakamtoa kwa shimo tena, ndugu yako mwenyewe unamchukua unamfanya biashara, wanamuuza. Watoto wa Yakobo. Nataka leo tuombe. Wangapi wako tayari kuomba? Nataka tuachilie moto, moto mkali. Timu ya leo tunataka kuipindua upside down. Hatushindani na watu, hatuendi mbio kama mbio zao, maana mbio zetu sio za sakafuni. Mbio za sakafuni ziko na mwisho wake. Hizi ni mbio ambazo ni mbio za Elijah. Tunataka tuchape maombi, maombi kisawasawa. Kile kitu ambacho kimecheleweshwa kwa maisha yako kianze kufanya kazi kwa uwepesi. Amen. Nataka tuombe ili kwamba yule mkuu wa anga ambaye anazuilia maombi yako, anazuilia destiny yako, asiweze kupata nafasi tena kwa maisha yako. Sema amen. Wangapi wako tayari kuomba? Simama kwa miguu yako. You are worthy to be praised. You are worthy of all the glory and adoration. Asante Yesu. Asante Jehova. Asante Yesu. Sikiliza kwa makini. Nataka tuombe. Kuna sehemu tatu tunakwenda kuziomba. Tunaanza na utawala wa baharini, sawa sawa. Utawala, kuna watu ambao mali zao zilichukuliwa kichawi, na mali zozote ambazo zinaibwa kichawi ama ni nyota huwa inatumanwa inapelekwa baharini. Unanisikia? Sasa tunakwenda kuchukua vitu vyetu pale baharini. Sikiliza, nisikilize kwa makini, kwa sababu kuna watu watapokea.
Kuna watu ambao watapokea, kuna watu watabarikiwa, wengine ni instantly, watabarikiwa papo kwa hapo. Tunaomba sehemu tatu. Tukimaliza kuomba hizi sehemu tatu, kutakuwa kumebadilika. Amen. Nataka tuombe utawala wa baharini, utawala popote pale ambapo wamejipanga juu ya nyumba yako na watoto wako, utawala wa baharini tunakwenda kutupa moto kule, tunatupa fire. Hakuna amani baharini kabisa siku ya leo. Hii Jumapili ya leo baharini hakuna mikutano inafanywa kule tena. Tunaisusia mikutano yao, tunaipinga, tunaikausha kwa moto wa Bwana. Amen. Tunakwenda kupiga vita utawala wa baharini. Chochote ambacho ni chako, iwe ni TV, iwe ni gari ambalo limechukuliwa likapelekwa baharini, katika jina la Yesu tunakwenda kuliitisha. Chochote ambacho kimechukuliwa tunakidai kwa jina la Yesu. Kuna washirika ambao unapata kwamba wanataka kuja kanisani, lakini ni ngumu wao kukuja kanisani kwa sababu utawala wa baharini unakataa watu kufanya ibada za kiungu. Amen. Tunakwenda kuomba. Wangapi wako tayari? Wangapi wako tayari? Hakuna Mungu kama wewe, hakuna